Mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya maono ya watu wa Biotech ambao waliweza kuwapatia maono na kutengeneza hizi bidhaa. Kiukweli Mungu ameweza kuniponya kupitia hizi bidhaa. Mimi nilikuwa na changamoto, kwanza nina shuhuda nyingi sana, lakini leo naomba niseme kwa kifupi sana ushuhuda wangu na wa mtoto kwa kifupi sana. Mimi nilipata changamoto ya kusagika pingili zangu za mgongo na niliweza kulala bedridden, kwa wale wanaojua, yani unalala, kulishwa, huduma zote unazipata ukiwa kitandani. Na ninashukuru aliyekuwa ananihudumia yuko mahala hapa leo, ambaye ni dada yangu kipenzi. Nilihudumiwa nikapata nafuu kubwa tu, lakini bado sikuwa naruhusiwa kuinama, hata kama ni kunawa, hata kama kufanya chochote, nilikuwa siruhusiwi. Na kipindi hicho nikiwa kitandani, nilikuwa nasagiwa chakula kinawekwa kwenye chupa, ninanyonya. Halo! Lakini Mungu ni mwaminifu. Sasa hivi nikiongea mtu mwingine anaweza kaona kama naongea kitu ambacho hakieleweki, lakini ndivyo ilivyofanyika kwangu. Sasa wakati nimepata nafuu, nimeshaanza kutembea, lakini bado nilikuwa bado sina nguvu ya kutosha, na bado nilikuwa siwezi kuinama na siwezi kujifanyia shughuli zangu zingine. Sasa nilipoanza kutumia hizi product, sikuanza kwa ajili ya biashara. Nilianza kwa ajili ya kutibu mwili wangu. Mimi nilipoanza kutumia hizi product, kwanza zilinipa nguvu. Na baadaye nikaanza kufeel kwamba sina tena maumivu, ninaweza nikainama, hata hapa naweza nikainama. Na jamani, nimevaa kiatu kirefu. Na zoezi la kusimama na mguu mmoja nimeweza. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana.